Hapa katika ukumbi huu, na kongamano hili lilikuwa limeratibiwa na Shirika la Afya Duniani na lilikuwa lina ajenda ya kujadiliana mikakati ya kuweza kupambana na magonjwa yasiyoambukiza na hasa hasa yale magonjwa yasiyoambukizwa ambayo tayari yameshaanza kuleta madhara kwa mtu ambaye ana ugonjwa huo. Tunaita ni Peni Plus. Kwa Peni Plus ni kitita cha zile huduma anazopewa, huduma muhimu anazopewa mtu ambaye ana ugonjwa usioambukiza katika vituo vile vya afya msingi. Kikao hichi kimejumuisha nchi mbalimbali za Afrika, na kwa pamoja kama Afrika tuna mkakati wetu ambao mkakati ndio unaitwa Peni Plus, na tulikutana sasa kwa ajili ya kuweka mikakati hiyo, tunakwendaje ili kuweza kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia tukiwa tunatekeleza malengo ya kidunia ambayo yaliwekwa ili kupunguza vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyoambukizwa walau kwa asilimia 25 ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo mawasilisho mbalimbali yametolewa hapa kutoka nchi mbalimbali, lakini hata sisi pia Tanzania tumeweza kuwasilisha namna tunavyotekeleza makubaliano ya kidunia kuhusu kupambana na magonjwa kama haya, na wenzetu wamejifunza kutoka kwetu, lakini pia na sisi tumejifunza kutoka kwa jinsi wanavyotekeleza. Na mwishoni kabisa hapa tumeweza kuwa na maazimio ya kwenda kuongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kupambana na haya magonjwa. Na niseme tu kwamba magonjwa sio kuambukiza nchini, na hasa yale ambayo tayari yanapelekea afya za watu zinadhoofika sana, kama selimundu, sickle cell, magonjwa kama kisukari kile cha aina ya kwanza ambao kinaanza kinawapata mpaka watoto wanazaliwa na kuwa nacho, lakini pia magonjwa kama yale ya moyo, rheumatic heart disease, ndio magonjwa ambayo yanasumbua zaidi kwa sasa, na serikali inaingia gharama kubwa sana kuweza kuwahudumia watu wake. Sasa kwa kupitia kongamano hili napenda kusema kwamba sisi kwa upande wa Tanzania tumepata uzoefu mkubwa, lakini pia tunatoka hapa tukiwa na nguvu mpya kwenda kuendelea kuelimisha wananchi ili waweze kujua, kwa sababu tumeona pia kwa nchi yetu chini ya 50% ya watu hawajui njia za kuweza kupambana na magonjwa yasiyo kuambukiza. Na hizo tafiti zimefanyika na tumeweza kuona iko hivyo. Kwa hiyo tunatoka hapa tukiwa na nguvu ya kwenda kuendelea kuelimisha wananchi wajue njia za kuweza kupambana na haya magonjwa, ili inapofika 2030 pia tuwe tuna mchango kwenye dunia hii ya kuweza kupambana na kupunguza vifo pamoja na watu wanaoumwa kutokana na magonjwa yasiyokuambukiza.
Daktari, ngoja tusaidie.
Ndio.
Mkutano una sehemu mbili. Sehemu ya kwetu sisi kama nchi ambayo tutayafanya chini ya PEN Plus na ambayo tumeshaanza kwenye Kondoa pamoja na Karatu, lakini tutaka tupate ile picture ya umuhimu wa mkutano huu wa Afrika Afro kufanyika hapa katika nchi yetu. Na tulikuwa tunataka pia na nyie waandishi mlichukue kwa maana ya umuhimu wa sisi kama Tanzania Afro kufanyika hapa.
Nishakuelewa. Okay, nishakuelewa. Sawa, asante. Na nataka nitoe taarifa njema tu kwamba kikao hiki, kongamano hili ni la kwanza kufanyika. Ni kongamano la aina yake la kwanza kufanyika ambalo linashughulikia kuhusu ajenda ya mapambano dhidi ya magonjwa yasiyokuambukiza. Kwa tunafahamu kwamba mapambano haya yameanza muda mrefu kidogo, na sisi Afrika huu mkakati wa kupambana na magonjwa pia upo ni muda kidogo. Sasa ni namna gani sasa mkutane kwa pamoja muweze kuweka mikakati? Kikao cha kwanza kikafanyikia Tanzania. Na kwa nini kimefanyikia Tanzania? Kwenye kuweza kutekeleza mikakati hii, Tanzania imekuwa ndio nchi ya kwanza kuanza kutekeleza vizuri mkakati huu. Kwanza tulianza na mkakati wa PENI. PENI ilikuwa ni kuweza kutoa zile huduma, ni kitita, PENI ni kitita cha huduma muhimu kwa watu wenye magonjwa yasiyokuambukiza katika afya msingi, vituo vya afya msingi, vituo vya afya, hospitali ya halmashauri na pengine mpaka kwenye zahanati. Sasa kule tulikuwa tumefanya vizuri kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Lakini pia ikaonekana kwamba hiyo haitoshi tu, bado kuna watu wengine Wanaumwa sana, kama ni kisukari au sickle cell, anaumwa mpaka anapata changamoto nyingi ambazo zinahitaji apewe rufaa hospitali kubwa. Kwa hiyo tuna haja ya kupeleka hizo huduma mpaka chini kabisa kule walipo wananchi. Ndio tumeleta Penny Plus ya kuweza kuhudumia wale ambao wana complication. Sasa na hii pia tumeshaanza kutekeleza. Tumeshatekeleza kwenye halmashauri mbili, Kondoa na Karatu, na tayari tumejifunza vitu vingi ambao pia wengine wamekuja kujifunza sisi tumefanyaje na tumefanikiwa vipi. Kwa hiyo kutokana na somo ambao kwamba Tanzania ingeweza kulitoa kwa nchi zingine, Shirika la Afya Duniani wakasema kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni sahihi kabisa kufanya kongamano la kwanza hapo Tanzania, na ndio maana wameleta hapa kwetu, na tumeona hapa jinsi watu walivyoona tulivyowasilisha, wamefurahia, wamejifunza, wengine wametufuata kule kuweza kutuuliza maswali mengine ya ziada namna tulivyofanya na mafanikio. Takwimu zetu pia zinapatikana, namna tunavyozikusanya pia tumeweza kueleza. Kwa hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kongamano hili la kwanza kufanyikia nchini Tanzania.
Na pengine dokta, baada ya hiyo mikoa miwili ambayo umebainisha, mikoa gani mingine ambayo mtaenda kuifuata ama itasambaa?